Naam, walio wakati basi wa pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Pia hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, niruhusu basi nianzie eneo la inaitwa Kirigara. Kirigara kule Meru. Kule Kirigara kule Meru, yasemekana kuna kisa kimoja kilitokea. Unajua kuna utafiti umetolewa, ripoti imetolewa kuhusu waume ambao yani wamekosa uaminifu kwa ndoa zao, ambapo yasemekana mwanamume mmoja eti ana wapenzi 7. Hey. Oh, Mungu atusaidie. Naam. Kwa hivyo kuna kisa kimoja kilitokea kule Kirigara kule Meru, ambapo basi kuna sinema ya bure iliweza kushuhudiwa kwenye eneo moja la burudani wakati kipusa mmoja aliponyoroshwa na akina mama kwa kuwateka waume wao. Habari zasema kuwa kidosho huyo alikuwa akipagawisha wanaume wengi na kuwatema baada ya kuwafilisisha. Na siku ya tukio kidosho alipatikana kwenye eneo hilo la burudani akiwa na mume wenyewe. Kwa hivyo wamama wanaangalia pale wanasema, unajua ukiona vyaelea jua vimeundwa, na wanasema grass is always greener the other side, eh? Sijui kwa nini. Lakini basi huyu mwanadada kazi yake anatafuta wazee wenyewe, alafu ana make sure amewachota pesa yote, anaacha akiwa oyae. Hai, wamama akaangalia wakaona huyu analia the same lady yule, wakaamua oh, kumbe hivyo ndio ilivyo. Wakaenda wakampata kwenye sehemu ya burudani. Usitake kujua kila alifanyiwa, alipewa huduma bila maombi. Okay, kina mama ai, anasema ni by fire by force. Nikatoka kule nikasema wacha basi nivuke milima na mabonde, nikaenda katika eneo la inaitwa Ngangarithi. Ngangarithi iko kule Nyeri. Kusonga tu mpaka Nyeri pale, kutoka Meru inasanga Nyeri, si mbali sana. Naam, kufika Nyeri eneo la Ngangarithi, kuna kizaza kilizuka katika eneo hili baada ya buda mmoja kuwasili kwa boma la mama mkwe na kuzua vurugu akitaka apewe mke wake mara moja. Haya, duru zasema kuwa mke wa jamaa huyo alirudi kwao baada ya wawili hao kuzozana. Lakini buda alidai kwamba kwa majuma kadhaa alikuwa akijaribu kupatana na mkewe ili wasuluhishe tofauti kati yao, lakini mama mkwe alikuwa akiingilia kati na kuzuia wao kukutana. Anasema nimejaribu, mama mkwe amekuwa hapana. Sasa mama mkwe fanya hivi, nipe mke wangu, mimi sitaki maneno mengi, nataka mke wangu. Okay. Hata kama umelipa mahari inakupa haki ya kwenda kupiga kelele kwa wakwe ili upewe mke, lakini pia mke ambaye umeolewa ukienda nyumbani ni wewe una mawazo yako, maana uliolewa kwa ndoa yako, ama ni mama ndiye anakuamulia. Kwa hivyo sijui. Hai. Kwa hivyo jamaa ana haki ya kulaumu mama mkwe, na mke lazima afuate uamuzi wa mamake, ama wanaweza kaongea wakaelewana. Je, ni kweli anajificha kwa mamake tu, ama kweli mamake ndiye anaharibu mambo? Sijui. Haya, ndio hayo eneo la Nyeri kule yalifanyika. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la inaitwa wapi? Nianzie katika eneo la Kapsoya. Kapsoya kule Eldoret, ambapo basi Kapsoya kuna mwanadada mmoja wa hapa alipandwa na mori alipojua chapati ambazo alikuwa akiletewa na mmewe zilitoka kwa kimada wa jamaa huyo na sio vibandani alivyodai. Yaani unajua kuna ono hana aibu. Na ndiposa basi ripoti hii labda ukiangalia na kweli kabisa. Yaani unaenda unapitia kwa kimada kwa mtu mwingine kwa mpango, alafu anakupikia chapati unabeba, unaleta vizuri, unaletea mke wako. Unasema hii chapati unajua nimetoa kwa kibanda hapa. Wanapika siku hizi vizuri sana. Kumbe si kibanda. Sio kwa kibanda. Badala kibanda ni kimada. Ah, really? Na kabisa huna aibu. Kumaanisha kwamba mke wako hajui kupika vizuri ndio unamletea huku kule ama. Kwa hivyo kuna mmoja ni mke, mwingine ni wa kupika. Shindwe mfululizo. Ishindwe roho ya mipango ya kando. Yaani na hana aibu. Siku moja ukiendelea kudanganya, siku moja utajulikana tu. Kwa hivyo siku ilifika akajulikana. Naam, napo tafakari juu ya hayo kwa ajili ya muda, nimalizie eneo la Transmara Endebess kule ambapo basi kuna mpango wa barobaro mmoja wa kumtema ama kumtembelea mamkwe mtarajiwa uligonga mwamba hafla hiyo ilipofutiliwa mbali dakika za mwisho. Inasemekana kwa jamaa huyo alikuwa amekodi magari 9 ya kutumia kufanikisha hafla hiyo, na alikuwa amepimia timu yake suti kali ili kujinadhifisha siku hiyo. Najiuliza, mwanadada Umechumbiwa na mtu, mbona tu ngoje mpaka dakika ya mwisho? Yaani jamaa mpaka amehaya magari, wameshona suti, wanaenda kutembea kwenu kwa mama mkwe mtarajia, alafu dakika ya mwisho unaruka. Hayo unasema hapa hapana. Mbona ungoje mpaka dakika ya mwisho? Lazima si ungetoka mapema basi. Sasa jamaa amespend atadu. Anyway, sema mwanaume ni bidii, au sio? Mwanaume ni bidii. Ni katika Pitapita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, tuzidi kusemezana. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi baba kuona mengi zaidi. Naam, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe asubuhi ya leo. Mungu akutende wema, na popote pale ulipo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo nikujuze hivi, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na alafu kando na hayo hakikisha kwamba umesubscribe. Subscribe kwa channel itakuwa vema zaidi. Naam, kwa hivyo kusubscribe ni vipi? Neno subscribe iko hapa chini, click kwa neno subscribe, then ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Vile vile pia unaweza ukanipata pale kwenye simu yangu ya rununu ambapo ni 0722 174 200, 0722 174 200. WhatsApp, SMS, call, it's allowed. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Make sure umesemezana nami pale na uniambie pia kwa comment section, nijuze lipi limekubamba zaidi. Tumeongea kuhusu kioja cha jamaa kuzuru mama mkwe, na alifika pale kama basi yeye amezusha kweli kweli, anasema hapana, anataka mke wangu, na kisa na maana anadai kwamba mama mkwe ndio anazuia mke wake aweze kuongea. Tatizo ambalo naangalia pale ni kwamba je, nini ilifanyika wakaachana in the first place? Sijui, lakini basi huenda basi yafaa suluhishe hiyo kwanza. Naam, huenda mama mkwe pia ako right ili wapate kupata suluhisho la kudumu. Na kwa upande mwingine pia kuna maoni yako yepi pale, na kuna kipusa ambaye basi yasemekana kwamba alilimwa na kina dada kwamba anawaharibia ndoa zao. Unajua kuna watu kuna watu na watu, kuna watu na watu. Niruhusu tu niachie pale, watu na watu. Naam, kwa hivyo alilimwa vile vizuri kabisa, akashughulikiwa. Kisa na maana kazi yake tu ni kuharibu ndoa za wengine. Naam, unapotafakari juu ya hayo pia nikawa basi unaweza semezana nami pale kuhusu huyo mwanadada alivyolimwa, labda yeye pia kusema pale. Alafu kuna huyu ambaye basi ni balaa, jamaa akivamia boma la mamkwe akitaka pewe mko kosi, nimegusia hilo na kadhalika. Kwa hivyo lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote? Na vile vile pia make sure usiondoke hapa kabla usubscribe. Iko tu hapa chini neno subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa, sema amen, ama nijuze lolote ile ambalo ungependa kunijuza, ama comment yoyote kuhusiana na yale ambayo tumegusia, na itakuwa vyema zaidi. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Shalom and God bless you. Bye bye.